Siku ya jana mwishoni mwishoni hapo ulitutolea video ya Mwenyewe. Ile ngoma ina ujumbe mzito sana.
Yeah.
Hivi wakati unaandika ulikuwa kwenye situation gani?
No matter what I'm going through, no matter what I'm facing, no matter what, I cannot forget where it came from. You understand? Every single lyric you hear in a Mwenyewe song, it's a true story of me. And I know that my life, my story life is going to inspire a lot of people. You understand? That's why I'm doing this. That's why I'm open. That's why I'm not even feeling shy, like to tell people, to tell the world where I came from. You understand? Like, nimezaliwa hapa, nikawa hivi. So I'm just trying to push your energy and believe that you can do it. You understand? Because this is real Harmonize, true to where I came from. Before I became Harmonize, I was Rajabu, and that's where I came from. So I want everybody to go and watch that song and be inspired. You understand? And just do it. Keep doing what you do. Kama wewe ni fundi seremala, doing it. Kama wewe ni boda boda, doing it. Kama wewe ni bajaji, doing it. Kama wewe una fundi saidia, doing it. Because all those things I've been through, bro. I've been through, you understand? Like, so that's the reason. So I thank God watu wameipokea vizuri sana video na wameipenda nyimbo. They wanna drop it in the album, Made For Us album. So everyone loved the song. So it shows me like I'm alright. I'm in the right spot. I'm in the right way. Yeah.
Tukitoa albamu yako ya Made for Us ambayo umeiachia mwaka huu, watu wengi sana wameachia album hapa, wasanii wamejitahidi sana kuachia albums. Unaweza ukanitajia favorite album mpaka sasa hivi kwako kwa mwaka 2022, ukiachana na ya kwako sababu ya kwako ni favorite by the way.
Wow, the funny enough is I love music. I love album. I love all the albums. If I see someone today or tomorrow dropping album, nikimwona mtu anaachia album, it's inspire me and it shows me how our music unakuwa muziki wetu wa Bongo Flava. Let me tell you this, eh? If you believe or not, but our music is just getting bigger now, you understand? Like we grown up, you understand? So every movement that you see in the music, you have to support, like a real support, and you have to be proud of it if you're real Tanzanian music lover. If you're not, you can hate it. You can be like, this album, sio ina nyimbo nzuri, hii ndio nyimbo nzuri. But for me, as Tanzanian music lover, I love all the albums. I love every single that, every kingine usichokijua. Any songs from East Africa, if I'm not gonna be the first, I'm gonna be the second one to listen to, because I love, najifunza kupitia watu, najifunza kupitia wasanii wenzangu. So ukiona album imetoka, ukiona a music single imetoka, just know that Harmonize ameshasikiliza tayari. Yeah.
That's really nice and really inspiring. Lakini pia natamani pia kujua hivi waga ni siri yako ni ipi ya kutoa hit song? Kwa sababu Hamo unaweza ukapiga nyimbo zako tano afu zote hit, ukatoa album afu zote hit. Wewe unatumia nini kwenye kutengeneza hit?
I want to tell you this. I never sit it down and count this is hit song, this is not. Whatever song you hear from me, it's just something calm on my body, my mind, and just dropping it. I'm recording a lot, you understand? But I don't know which one is gonna be people's favorite song. That's me. And I don't even real care about it because like, najua ukiwa una focus, ukiwa mind yako ni kumake a hit song, you will be disappointed. Kwa sababu sio kila nyimbo utakayoitoa watu wataipenda. But if your mindset is to make a great music, you're gonna have a billions of hit songs, because what matters is nice music, good music, and that's it. You understand? That's what I care about. I don't care if I drop a song today, if you feel like you're loving it, if you feel like this is a hit song, I don't care. I don't count them. As long as I'm dropping good music, that's it for me.
2022 inaisha. Umemaliza vizuri na mashabiki zako na unawapa back to back. Umejipangaje na 2023 kwenye upande mzima wa muziki wako?
I have no plan. I think God is planning for me.
Okay, that's nice. Lakini nataka pia ni uwape mashabiki zako something exclusive. Umejitoa kwenye kusaidia watu sana. Like you have helped a lot of talents wametoka. Ni moja kati ya watu pia ambao una appreciate sana this coming generation, like wanavokuja anafanya vizuri, umewasifia kina Lodi, kina Sarafina, like you are mstari wa mbele. Sasa natamani kujua huwa ina kukata vipi ukisikia wakikuzungumzia vibaya sehemu baada ya kuwasaidia?
I cannot be disappointed from human beings. I'm too old for that. I know human beings that can't be perfect. Thank you so much.
Jamani, jamani, tumeshuka stejini, tulikuwa tunazungumza na mtu mzima Harmonize Konde Boy mwenyewe. Jamani, mambo ni mazuri sana kwenye hii stage atakaenda kutokea. By the way, fans wako excited sana na kile ambacho kitakuwa kinaenda kutokea jioni ya leo, kwa sababu sound check tu ilivyoisha hapo watu wamemind sana ni kwa nini imeisha, walikuwa wanatamani yaendelee, lakini cha kufanya ni kukaa karibu na TV ya kwako, kwa sababu kila kitu Kitakuwa kinaruka live. Tupo StarTimes, ni channel namba 401 kama unatumia Dish, lakini 161 kama unatumia Antena. Ndugu zangu, kama ambavyo tumezungumza na Harmonize, baadaye kila atakachokifanya tutakuwa tukizungumza naye, tutakuwa tukiwaonesha everything, vibe la mashabiki, wale watu wengine apart from Harmonize ambao wataperform. Tulizungumza na mkurugenzi muda mchache uliopita na akatueleza kwamba kutakuwa na show, I mean, za watu wengine tofauti, vikundi mbalimbali, another talent. So guys, usiende popote jamani. ST Bongo ndo habari ya mjini. Kaa karibu na sisi, kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii kwa sababu hakuna ambacho utakuwa na miss.